Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Saifullah Saleh Saif d'Or nikikuleteeni mada inayosema umuhimu wa sala katika Uislamu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Waislamu wote kwa pamoja kwamba wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in katika Suratul Baqara, ya kwamba simamisheni sala na toeni zaka na nendeni rukuu pamoja na wale wenye kurukuu. Amri hii ya sala sio kwetu peke yetu, bali hata kwa wale manabii ambao ni ulul azmi, manabii wakubwa zaidi katika mitume wote, ulul azmi minar rusul. Allah pia aliwaamrisha kusimamisha sala. Miongoni mwao Nabii Ibrahim alayhi salam. Allah anamnukuu katika Qur'ani ya kwamba alisema hivi: Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Ibrahim anamwomba Mola wake, anamwambia ewe Mola wangu, nijalie niwe mwenye kuidumisha sala, niwe mwenye kuidumisha sala katika maisha yangu mazima, mimi pamoja na familia yangu, tujalie tu wenye kudumisha sala. Mola wangu kubali dua yangu. Dua nzima ya Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye ni baba wa imani, anaomba kwa Mwenyezi Mungu Allah mjalie awe mwenye kusimamisha sala na kuidumisha katika maisha yake. Tizama mtoto wake Ismail alayhi salam alisema nini? Allah anasema wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-sala. Kana ya'muru ahlahu bis-sala. Ismail alikuwa akiwaamrisha watu wake kusali, alikuwa akiwaamrisha watu wake kusali. Huyu ni Nabii Ismail alayhi salam. Tizama Nabii Isa pia alayhi salam, Allah anasema ni Nabii Isa alayhi salam, Allah anasema katika Qur'ani Suratul Maryam hiyo hiyo ya kwamba aliposema na yuko katika berso, alikuwa angali mtoto mchanga kabisa. Neno lake la kwanza alilolisema, alisema maneno alisema kwamba inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya, kwamba mimi ni mja wa Allah, Allah amenipatia kitabu na kanijalia kuwa nabii. Amri ya kwanza ambayo Allah kanipatia mimi kama Yesu Nabii Isa alayhi salam ni nisimamishe sala na nitoe zaka madamu nitakuwa niko hai, manake nidumishe sala katika uhai wangu mzima. Ibrahim kasema juu ya sala, Isa kasema juu ya sala, Ismail kasema juu ya sala. Tizama mtume wetu Muhammad pia anazungumzia juu ya sala, anasema ya kwamba waamuru ahlaka bisala wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wala aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako kusali, waamrishe watu wa nyumbani kwako, familia yako kusali, na wewe mwenyewe shikamana, dumu nayo jambo zima la sala. Sisi hatukuombi riziki, sisi Mwenyezi Mungu anasema yeye hajakuomba riziki, bali ni yeye ndiye atakaye kuruzukuni endapo mtasimamisha sala. Siri ya kupata riziki nyumbani ni kusimamisha sala, enyi watukufu waheshimiwa Waislamu. Kwa hiyo ndo umuhimu wa sala. Manabii wote waliamrisha umma wao kuweza kusimamisha sala na kuidumisha katika maisha ya Muislamu. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya sala katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Naam. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema katika hadithi yake ya kwamba al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, ahadi iliyokuwa baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu ni kuacha sala. Maana yake ni sala. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, atakaisimamisha sala atakuwa amesimamisha dini yake vizuri. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, atakaiacha sala atakuwa pia ameibomoa dini yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie tu wenye kuidumisha sala. Rabbana ja'alna muqima salata wa min dhurriyyatina. Tunaomba dua kama Nabii Ibrahim, Allah tujalie tu wenye kusimamisha sala sisi pamoja na familia zetu. Waislamu duniani, shikamaneni na sala, ndo kinga, ndo tiba, ndo kila kitu. Inakuepusha na matatizo mbalimbali, inakusaidia unaepukana na mateso na adhabu ya Jahannam siku ya Kiyama, unapata riziki kwa wepesi.